Thamani yako ni kubwa sana wewe ambaye umeamua kuungana nasi kupitia online TV yetu kwa kugusa na kubonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii. Lakini nikualike pia wewe ambaye bado hujafanya hivyo kwa kuhakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umeungana nasi moja kwa moja na utakuwa shabiki yetu, utakuwa rafiki yetu, lakini pia utakuwa unaendelea kupokea habari zote za kiburudani, michezo, siasa na nyinginezo nyingi kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Kama unakumbuka jana, waziri mwenye zamana Ummy Mwalimu alitupatia listi ya wagonjwa ambao wapo nchini Tanzania wenye maambukizi ya virusi vya corona. Idadi hiyo ambayo Ummy Mwalimu alisema ni watu 19 ambao wameambukizwa virusi hivi vya corona. Kama ambavyo nafahamu, Tanzania inajipambanua na inapambana kuhakikisha inatokomeza kabisa maambukizi mapya, lakini pia inahakikisha inapambana na ugonjwa huu ambao ni hatari kwa dunia, lakini pia ni tishio kwa dunia. Kama uliona pia kwa jiji la Dar es Salaam tayari zoezi la kuanza kumwaga na kupulizia dawa kwenye baadhi ya maeneo ambayo yako na mkusanyiko wa watu wengi limekwisha kuanza. Lakini pia hata leo pale Dar es Salaam kwenye stendi ya mabasi Ubungo, yale magari ya fire pamoja na washawasha yalikuwa akifanya zoezi zima la kuhakikisha yanapulizia na kumwaga dawa ili kuhakikisha tu kwamba watu wanakuwa salama, lakini pia Tanzania inakuwa salama. Sasa hii leo pia waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu ametangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa kutoka nchini Tanzania ambaye alikuwa akipatiwa matibabu pale jijini Dar es Salaam, na kupitia barua kutokea Wizara ya Afya pale Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo naisoma kama ilivyoandikwa: na sikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 ambukizo la virusi vya korona hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa wa marehemu. Hadi kufika leo asubuhi tarehe 31 Machi mwaka 2020, jumla ya watu waliopata maambukizi ya virusi vya COVID-19 hapa nchini ni 19 na aliyepona ni mmoja na kifo kimoja. Hii imetolewa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ummy Mwalimu waziri, lakini pia mbunge, kwa maana ya tarehe ya leo 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Unaweza kaona pia kwamba mgonjwa huyu ambaye amefariki siku ya leo alikuwa na alikuwa na maradhi mengine ambayo yanamsumbua. Na kama unakumbuka vizuri, siku ya Jumamosi mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe, wakati anazungumza na waandishi wa habari, alizungumza mambo mengi sana juu ya barua ambayo alisema amemwandikia Mheshimiwa Rais, vitu gani ambavyo inabidi tuvizingatie hasa kwenye kipindi hiki. Naona pia zile tafiti mpya ambazo Zitto Zuberi Kabwe alizizungumza kwenye barua yake kwamba watu ambao wako hatarini sana sana kuathirika na maambukizi haya ni watu ambao pia wako na maradhi mengine. Mtu ambaye yuko na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia mtu ambaye anasumbuliwa na sukari, mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa mengine, pengine kinga yake ya mwili huenda ikawa haina nguvu sana ya kuendelea kupambana na virusi hivi vipya vya corona. Kwa hiyo iko namna ambayo Zitto Zuberi Kabwe alishauri pia kwenye barua yake kuhakikisha Watanzania wanatumia vyakula ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa sehemu ya kuitengeneza kinga ya mwili hasa katika kuendelea kupambana tu na maambukizi haya ya virusi vya corona. Tunafahamu dunia ipo kwenye mchakato wa kupambana na hili janga, lakini pia Afrika na hata nchini kwetu Tanzania tahadhari zinaendelea kutolewa kwenye kila maeneo tofauti tofauti, hasa kwa mikoa ambayo bado hapajaripotiwa kuwa na wagonjwa hao, baadhi ya mikoa ya nchi ya Tanzania. So ni kuombe tu uendelee kuungana na mimi kwa habari zote kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Hakikisha unagusa button nyekundu ambayo iko chini ya video hii, lakini pia nikuombe uhakikishe una share kwa ndugu jamaa na marafiki. Usisahau pia kucomment, kulike ili uendelee kuwa sehemu ya kuhabarishwa kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu.